Hashtag The Black Angel kutoka Konde Gang, the queen herself kutoka kwenye lebo na machama la wana la Konde Gang. E bana, tumeona The Black Queen aka Anjella kutoka Kibongobongo, tunamzungumzia Queen of Konde Gang kutoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide ambayo inamilikiwa na CEO mwenyewe. Tunamzungumzia msanii chipukizi lakini star ambaye ni Harmonize bana. Sasa kiukweli unajua ni nini stories zilizopo ni muonekano mpya ambao nimekutupia po Anjella, ambapo umekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kuwa nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kwenye blog tofauti tofauti, kwenye media tofauti tofauti na page pia za udaku. Bana wewe, sasa hivi tunasema nchi yetu uhuru tu wa habari ni vile ambavyo utakuwa na uwezo wa kuieleza habari iliyokamilika, na mimi basi nikaona nikusogezee habari iliyokamilika inayomuhusu The Black Angel Queen herself kutoka Konde Music Worldwide Anjella TZ. Amesema kila kitu kinachotokea ujue Mungu amekiruhusu, hata kama kiwe na changamoto kiasi gani, tunachotakiwa ni kupambana hadi tufike tunapotakiwa kufika. Never give up, akaweka kimoji cha love, alafu hashtag kama kawaida The Black Angel of always. Sasa kiukweli tumeona namna ambavyo anajikubali, lakini muonekano wake umeweza kuzua mengi sana katika mitandao ya kijamii, akiwepo DC wa Insta ambaye naye ameibuka na kuzungumza jambo, lakini pia tumeona na celebrity wengi sana, masocialite wengi ambao pia wameibuka na lao jambo wakazungumza juu ya Anjella kwa muonekano huu mpya wa sasa hivi, kuonekana kuanzia mavazi, lakini pia staili yake ya kuvaa akiwa katika Hamo Village. Tunazungumzia katika village ama katika ngoma ambayo sasa hivi ndio sehemu pekee utakapompata Harmonize, lakini pia na Konde Gang nzima tutakuwa tunazungumzia bonge ya Lee Harris kutoka basi kule Salasala ambako sasa hivi ndio makao mapya ya Harmonize katika mjengo huu ambao nilikutupia pia picha juzi kati tu hapo kwenye moja kati ya clip yetu ya video, nikakuonyesha namna gani ambavyo sasa hivi level za wasanii wanajitahidi zaidi kuishi maisha ya wasanii, jinsi ambavyo wanatakiwa kuishi. Unajua msanii unakuwa msanii, alright, unakuwa msanii a big one ambaye una fans wengi sana, alafu watu wengi wanakutazama kuanzia maisha yako, lakini pia ili uingie sasa kwenye zile rekodi kubwa kubwa za wasanii wanaofanya vizuri maarufu ulimwenguni kote, basi yamkini uishi maisha ya kisanii, yani hata lifestyle yako inatakiwa iwe ni life ambayo msanii anatakiwa kuwa nayo. Hii ndio itakuruhusu basi wewe msanii kutazamwa na kuwekwa kwenye rekodi ya kwamba you are a big coming star, labda ama tayari umeshakuwa star, you have money, you have no money, tutajaji kulingana na lifestyle ambayo unaishi. Harmonize ni msanii ambaye sasa hivi yeye pamoja na konde yake gang nzima ama wasanii wanaopatikana chini ya lebo yake wanaangaliwa sana sasa hivi kwa ukaribu, kwa sababu ndio lebo ambayo imekuwa na ushindani wa kasi sana, ikitoa headache katika lebo nne ambazo tutakuwa tunazungumzia za hapa kibongobongo. NSNS, kuna Konde Music Worldwide, kuna Wasafi Classic Baby, lakini pia kuna King Music Record, ambako hizo lebo nne ndio lebo ambazo zinazungumziwa sana sasa hivi hapa Tanzania, lakini pia ndio lebo ambazo zinaangaliwa sana katika East Africa, sana sana ikiwa lebo kubwa kabisa Wasafi Classic Baby, alafu we gonna look again kati ya mbili ambazo ni King pamoja na lebo ya Konde, pamoja sasa na hiyo NSNS ambayo itakuwa inamalizia kwenye list ya hizo top 4 lebo ambazo tunazifahamu sisi na zinajitahidi sana kibongobongo kwa kufanya vizuri. Sisi tunasema The Black Angel ni yeye na huo ndio muonekano wake. Ameamua kutuachia baadhi ya maungo yake wazi kama upaja, tumeona ameamua kutunyoosha bwana kwa upande huu Anjella, na ndo ameanza kinamna hiyo hapo muonekano wake mpya wa kutuachia maupaja nje. Naona ndo ameanza sasa safari hii, kwa sababu tulianza kumjudge Zuchu kipindi kile, tukawa tunasema ni kwa nini sasa anakuwa anavaa hivi, tatizo liko wapi? Unaona ameanza sasa kutuonyesha maungo yake nusu uchi, lakini tumekuja kugundua maybe it's a fashion, na msanii pia anatakiwa aonekane kimuonekano tofauti tofauti ili pia kuwavutia mafans tofauti tofauti. Cause by the way, Anjella hana fans wa aina moja ambaye maybe wote wanapenda avae ile full kwamba amevaa nguo imemfunika kila mahali. No, kuna watakao tamani kuona kipaja, kuna wengine wanatamani waone muonekano wake wa aina nyingi nyingi according pia na game ambayo utakuta anafanya kwa wakati huo. So ametupa muonekano mpya, sisi tukiamini ya kwamba huu muonekano wa Anjella this time, huu mpya huu hautuachi salama. Maybe she got something for us, ametuandalia kitu baadaye kwa ajili yetu, na sie kama Kawaida yetu hatuchoki kusubiri, we are waiting for something new kutoka kwa bidada huyu The Black Angel aka Queen herself kutoka Konde Music Worldwide. Mimi ni entertainer wako Aniana, akisha una subscribe, by the way unatana notification, si unaanzaje kukosa mastori yanayokujia kupitia channel yetu ya YouTube maudambudambu, lakini pia na story nyingine kibao ambazo zinakuvutia wewe na zinaendelea kufanya vizuri zaidi. Bye bye.